Tulichokuwa tunakiongelea hapa ni kwamba Diamond jana aliongea hayo mambo, aliongea na kusema kwamba Mbosso anaenda kuachia Wasafi, lakini baada ya kuachia kwamba tumeshazoea kwamba na tulisikia story nyingi kwamba msanii akiachia lebo, hasa tulisikia kutoka kwa Harmonize kwamba baada ya kuachia lebo kuna kiasi fulani cha pesa ambacho alilipia. Lakini hapa kwa Mbosso, long story short, tusiongee sana, ile ni lebo kubwa. Imagine jina la Mbosso tu amelipata pale Wasafi. Alikuwa anaitwa Maromboso. Maromboso. Baada ya kuingia Wasafi ndo lile jina likaanza kutumika la Mbosso kama Mbosso. Kama tunavyokumbuka kwa tuna Kiss Daniel, tunakumbuka alikuwa kwenye ile lebo baada ya Kiss Daniel, tunakumbuka alikuwa anajiita Kiss Daniel, lakini sasa hivi anajitaje?
Lifupisha.
Kiss Daniel.
Kiss Daniel.
Baada ya kuachana na lebo yake mwenyewe alisema kwamba lile jina alilipata kwenye ile ndani ya ile lebo.
Ndani ya lebo.
Lebo ya Wasafi ni kubwa, na ukiangalia hata Mbosso sasa hivi tunavyomuona Mbosso ndio alianza ya Moto Bendi, lakini hivi alivyo sasa hivi Mbosso kama Mbosso ni kutokana na Wasafi. Anachokiongea Diamond kwamba ameondoka bila hata kulipa hiyo shilingi 100. Mimi kama mimi siwezi kuamini. Labda mkataba wake umeisha au watu wameshalipana, lakini tu ile yani kutaka watu wamuongelee na kutaka watu wasiwe yani wanajaji kwamba ni utaratibu wa kulipa, hiyo kitu hakuna. Utoke lebo ambayo imekukuza na kukupa jina, yani kila kitu umekuwa kutokea pale kwenye lebo, bado ukaanza kutuambia ametoka bure bila hata shilingi 100. Labda mkataba umeisha. Siongei sana, ila tu mkataba utakuwa umeisha ama watu wameshalipana. Sema tu mara hii hatuwezi kuambiwa ametoka Rich Mavoko, nini kilitokea? Ametoka Harmonize, ametoka Rayvanny, bado walilipa. Why Mbosso?